على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun, hakika ya viumbe wabaya wanaoishi juu ya ardhi hii ni binadamu makafiri ambao wanalinganiwa lakini hawaamini. Alladhina ahadta minhum, wanakusudiwa wale ambao Muhammad una mikataba nao ya amani. Thumma yanquduna ahdahum, halafu wanavunja ahadi zao, wanavunja mikataba yao. Fi kulli marratin, kila mara. Wahum la yattaqun, wanafanya kosa hili wala hawaogopi. Hawa ni viumbe wabaya. Tukaambiwa wanakusudiwa ni Mayahudi waliokuwepo pale Madina. Mtume aliweka mikataba ya amani nao, hana ugomvi nao, haingilii mambo yao, hawataaradhi chochote, lakini wao wakawa wanamfanyia khiana. Sasa hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfahamisha mtume wake nini cha kufanya, awashughulikie. Fa imma tathqafannahum fil harbi, cha kufanya ni hiki. Fa imma tathqafannahum fil harbi, hawa watu ukiingia nao vitani, manake wanalazimisha. Watu wa kisasa wanasema wanafosi mpigane, na wanajiamini huwawezi, lakini cha kufanya ni hiki. Fa imma tathqafannahum fil harbi, ukiwamiliki hawa watu kwenye uwanja wa vita, yani mkipigana na ukawazidi nguvu, ai maana yake fa in tadhfar bihim fil harbi, ukiwamudu kwenye vita, wanajivuna wanajiona wana uwezo kuliko wewe, lakini ukiwamudu kwenye vita, fasharrid bihim man khalfahum, watumie wao hawa kuwatishia wengine wasithubutu kusogea mbele yako. Yani hawa wanaoonekana mastaa, wao wanaamini huwawezi na dunia inaamini huwawezi. Ikitokezea mkiingiana hawa katika vita, wafanye wao iwe ndo mfano kwa wengine. Ruhusa inatoka mbinguni kwamba watu wasumbufu, si waungwana, hata mikataba hawaheshimu. Sasa ikitokezea fursa ukapigana nao hawa, wafanye fanya vita baina yako na hawa, ni fundisho kwa wengine. Fasharrid bihim man khalfahum, maana yake faqtulhum, waue.
Yani hapa hakuna kukamata mateka wala nini, mkiingiana waue. Wanakil bihim tankila, alafu watese, wapige wapigike. Tankilan shadida, yani wapige wapigike. Kipigo utakachowapiga hawa, yashrad ghairuhum, wataogopa wengine kukukabili. Kama wale jamaa kawafanya vile, sisi atatufanyaje? Watakuwa na adabu wengine. Minal kafarati, katika makafiri. Hawa makafiri wa karibu umewafanyia ihsani, umekuwa muungwana kwao, umetia nao makubaliano ya amani, hutaaradhi mambo yao, bado hawaridhiki. Sasa ikitokezea fursa itakayolazimisha wewe upigane nao, maana Mtume hakuwa na haja ya kupigana nao. Ikitokezea unapigana nao, vita vyako na hao wavifanye viwe fundisho kwa wengine. Minal kafarati, katika makafiri, almujrimina, wenye kufanya makosa katika ardhi hii, washughulikie sawa sawa, hakuna kukamata mateka wala nini, wamalize tu. Na yeye Mtume yuko pamoja na msaada wa Allah. La'allahum yadhakkarun, ukifanya hivyo huenda makafiri wengine wakazingatia, wakakufahamu wewe ni nani. Ujinga kama huu hawatokufanyia tena. La'allahum yatta'idhuna, huenda makafiri wengine utakapowafanyishia hawa, huenda makafiri wengine wakapata mawaidha, wakawaidhika. Bima shahidu, kwa kile watakachokishuhudia ulichowafanyia hawa. Fayartadau, watapata kuzinduka kwamba dhuluma si njema, na kuaminiwa alafu ukafanya khiana si jambo zuri. Aliyekuheshimu ukamvunjia heshima, pia jambo hilo lina gharama, watapata kujifunza. Wal maana, na maana ni kwamba ij'alhum ibratan lighairihim, wajalie hawa Mayahudi hawa wawe ni somo kwa wengine la kuzingatiwa. Hata la yabqa lahum quwwa, washughulikie mpaka wasibakie na nguvu yoyote ya kuweza kukabiliana na wewe. Ala muharabatika, kupigana na wewe vita. Wako hapa unawalinda, unawaenzi, unawafanyia ungwana, bado wanaleta usumbufu tu. Sasa ikitokezea fursa washughulikie sawa sawa, ili iwe somo kwa wengine. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, jingine katika masomo aliyofundishwa Mtume kwa manufaa ya umma wake, sisi tujifunze. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, na endapo unaogopea khiana kwa watu wowote wale katika watu uliofunga nao mikataba. Khiana gani? Kwamba sio hawa tu waliokuwa ndani ya Madina, kuna wengine wenye miji yao wana tawala zao za kikabila, za kimajimbo. Mtume alienda akafanya international correspondence kati ya nao mikataba, jama, tuwe majirani wema, mimi nina mwendo wangu na dini yangu na nyinyi mna dini yenu, siingilii kati, si walazimishi, lakini naomba tukubaliane tuishi kwa amani. Society yenu isitumike kuwasaidia maadui zangu kupitia kwenu, wakavuka wakaja wakanihujumu. Tunakubaliana hivyo, wanasaini mikataba hiyo ya kimataifa hiyo. Sasa Mtume anachofundishwa hapa, inawezekana hawa hawajafahamu somo, wanaweza wakawa wana mkataba na wewe wa amani. Tuna mkataba na Muhammad, tusiwasaidie maadui zake. Kwa hiyo sisi tutakaposhawishiwa na maadui wa Muhammad tutoe msaada na ushirikiano kwa mkataba huu unatufunga, hatupaswi kufanya hivyo. Anachofundishwa Mtume, pamoja na kwamba kuna mkataba wamesaini, lazima afanye tahassusi. Tahassusi ni kinyume ya neno tajassusi.
Tajassusi ni kufanya ujasusi, tahassusi ni kutafuta taarifa sahihi kwa wakati sahihi kwa njia na taratibu zinazokubalika. Wewe una mkataba na watu fulani, jirani zako. Watu wa siku hizi huwa wanafungua ofisi ya ubalozi na ushirikiano wa kimataifa, si ndio? Ndio. Sasa wewe tumia fursa hii, wale unao makubaliano nao, basi uwe na access ya kuwatazama ule mkataba wenu wa makubaliano wanautendea haki kama ambavyo wewe unautendea haki, na wao bila shaka watakuwa wanafanya hivyo. Tuna mkataba na fulani au na taifa fulani, mkataba wetu unalindwa, wanautendea haki. Mkataba ukauacha tu kama ulivyo, hujui kinachoendelea, unaweza ukazaa maafa kwako. Lakini uwe na macho ya kuuangalia ule mkataba unalindwa, unatunzwa, unafanyiwa kazi. Ndio hichi anachofundishwa Mtume, ni international correspondence. Ukigundua kwamba kuna watu una makubaliano nao, lakini kuna ishara za kwamba makubaliano haya hayaheshimiwi, kuna viashiria vya kwamba wanatumiwa na maadui zetu wa mahala fulani na wanakubali kutumika kwa kutengeneza mazingira ya kutudhuru. Hichi ndo anachoambiwa. Akigundua kitu kama hicho kinafanyika, nini afanye? Fa imma wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, endapo unaogopea, unachelea, yani una wasiwasi kutoka katika kaumu fulani unao makubaliano nayo. Khianatan, una wasiwasi kwamba wanakuendea kinyume. Tumekubaliana lakini hawayaheshimu yale makubaliano, wanavunja mkataba. Ukiligundua jambo hili, fambidh ilaihim ala sawain, wewe kuwa wa kwanza kuuvunja huo mkataba. Kama ambavyo wao wanafanya khiana kuuvunja kwa siri, wewe tangaza hadharani kwamba mkataba wa tarehe fulani mwaka fulani mahala fulani unaohusu jambo fulani nimeuvunja kuanzia leo, haupo. Na sababu waelezee, kwa sababu moja, mbili, tatu. Kama vita tupigane vita, lakini makubaliano ya amani na nyinyi basi. Naeleweka? Amani ni jambo zuri la kheri, linapewa kipaumbele, lakini wale wanaoaminiana wanapaswa wawe waungwana. Tumekubaliana jambo hili tunaliendesha hivi, kila upande wa makubaliano uheshimu mkataba huo, makubaliano hayo, kama ilivyo kwenye aya ya kwanza ya Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, enyi waumini heshimuni na tekelezeni mikataba yenu. Mnapokubaliana na watu mambo timizeni kiungwana kama mlivyokubaliana. Lakini kafiri huwa hajui haya, anaweza akaahidiana na wewe jambo, kumbe anakufunika macho. Moyoni mwake anahesabu, nimepata fursa, mkataba huu mimi nitautumia kufanya jambo langu, nije nimshtukizie tu, nimhujumu kwa karibu. Sasa na wewe usilale, fuatilia ule mkataba kweli unafanya kazi, hawa watu wanaheshimu tulichokubaliana. Usikae tu ukawa unawaamini 100%. Kafiri haaminiki. Ndio hii anafundishwa Mtume, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, endapo unaogopea khiana kutokana na watu uliokubaliana nao, bimaana in ahsasta, ndio hiyo tahassusi niliyosema. In ahsasta, katika uchunguzi wako na ufuatiliaji wako, maana mambo haya kila mtu huwa ana wapelelezi wake, wako wanafanya kazi ndani ya jamii yake mwenyewe na wengine wanafanya kazi pande mbalimbali huko kunako miamala ya makubaliano.
Na si lazima uwe unawajua, lakini ukihisi kwa kupitia vyanzo vyako vya kukupa taarifa, ya Muhammadun, ewe Muhammad, in ahsasta, ukihisi kutokana na taarifa unazozipata za wale wapelelezi wako, min qaumin, kutoka watu fulani, muahadina, ambao mna makubaliano nao, khianatan, wanafanya khiana, ile makubaliano hawayatendei haki, wananichimba chini kwa chini. Ukihisi kutokana na watu unao makubaliano nao kuna khiana inafanyika, lila ahdi, ya kwenda kinyume na yale makubaliano, wanaksan, na wana ishara za kuuvunja ule mkataba wa makubaliano, biamaratin dhahiratin, ukaona ishara za dhahiri kwamba kwa haya wanayoyafanya wanahatarisha yale makubaliano yetu, kwa hiyo wanahatarisha amani yetu. Fatilia, kuwa macho. Ukigundua kuna alama, ishara za kwamba wana mambo wanakufanyia khiana chini kwa chini kuhusiana na vile mlivyokubaliana, usiwasaidie maadui zangu. Yeye ndo anawapelekea silaha, anawapelekea wataalamu, anawafundisha mbinu, akamwambia mkitaka na gharama pesa kidogo nitakupeni. Wewe hivi vitu vifuatilie, ukipata evidence weka kumbukumbu kama ushahidi. Ukigundua kwamba hawa hawako sawa kwenye makubaliano yetu, fambidh ilaihim ala sawain, tupilia mbali huo mkataba kama wao walivyoutupilia mbali. Hiyo ala sawain, fanya na wewe kama wanavyofanya. Wanafanya khiana kumsapoti adui yako, wanamsaidia na wanampa geti la kupita aje akushtukizie kwa karibu ghafla. Vitu kama hivi usivivumilie. Ukiona ishara za mambo kama haya, fambidha ilaihim, tupilia mbali mkataba wao, ala sawain, kama ambavyo wao wameuendea kinyume. Itrah ilaihim ahdahum, watupilie mbali wenyewe ahadi yao. Tulikubaliana tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, mahala fulani, jambo fulani, lakini kuna moja, mbili, tatu mnafanya, ushahidi huu hapa, mnaonyesha nyie bwana sio waungwana, ni watu hatari kwa usalama wetu. Makubaliano yale ninayavunja, kama vita sasa tutaingia vitani. Yani wakati mwingine ukiwa na dhamana ya uongozi hasa wa masala ya umma, unatakiwa uwe na uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Sometimes inalazimika ufanye hivyo. Kwa hiyo na mtume naye ni mtume wa Mungu, mtu wa kheri, hapendi dhuluma, lakini kadhulumiwa sana mpaka akafundishwa wakati mwingine huruma hailei mwana, changamka. Kapigana vita, ingawaje hakuwa anapenda vita, lakini alilazimika apigane vita, kwa sababu utakaaje usipigane? Ushaambiwa watu wa fulani, taifa fulani wameshaandaa jeshi, wana mpango wa kuja kukuvamia ghafla bila taarifa. We ukae tu, Mungu yupo atanisaidia. Huyo Mungu mwenyewe ndo anamfundisha cha kufanya. Sasa usiwe mzembe kiasi hicho, fuatilia mambo, ukiona tu viashiria chukua hatua. Nafahamika aya hizo, eh? Sasa mkasema nazungumza uchochezi. Haya yalipita miaka hiyo wakati yupo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi yafanyike sasa hivi, lakini ikibidi yakitokea kama yalivyotokea na madhara yake yakawa yanatuelekea, tunafundishwa namna ya kuchukua hatua mapema. Is it clear? Haya. Fambidh ilaihim ala sawain, ukiwaona uliokubaliana nao wanakufanyia khiana kwenye mkataba, itrah ilaihim, utupilie mbali mkataba wao, watupie wenyewe, ahdahum, makubaliano yenu na wao, ala bayinatin wa waduhin min al-amri, fanya hivyo wazi wazi, usifanye kimya kimya. Kama unatoa tamko katika mkutano wa hadhara au unapeleka hati ya makubaliano nyingine ya kimataifa au mnafanya vyovyote kwa mujibu wa mazingira inalazimu ufanye, fanya hivyo, usifanye kimya kimya au siri siri.
Wajulishe wazi wazi ule mkataba wetu kuanzia sasa umevunjika, kuanzia tarehe ya leo, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, natangaza wazi wazi baina yangu na nyinyi, tunafuta ule mkataba wetu, umeisha. Na sababu waelezee, ndio hii maana yake. Fambidh ilaihim ala sawain, maana yake utruh ilaihim ahdahum, yale makubaliano nao uliyokubaliana nao watupie wenyewe, waambie nimeyakataa kuanzia sasa. Ala bayinatin wa waduhin, ufanye hivyo wazi wazi, usifanye kimya kimya. Wakaja wakatafsiri wewe ndo umefanya khiana. Tangaza ulichokiona, nyinyi mmefanya kosa moja, mbili, tatu, hii ni hatari kwetu. Kwa maana hiyo hatuwezi kukaa na ule mkataba sisi tukafunga mikono tukawaruhusu nyinyi mtushambulie. Hatulikubali, navunja mkataba, najiandaa na hayo mashambulizi yenu na waitifaki wenu. Tangaza wazi wazi, dunia ione kwamba ule mkataba ambao walikuwepo mashahidi wameushuhudia, washuhudie pia umevunjwa, haupo tena. Sababu uzieleze, ili kikija kikatokea cha kutokea usije ukaonekana wewe ndo umefanya khiana. Weka wazi mambo, tangaza khiana waliokufanyia, toa ushahidi, alafu vunja mkataba nao, waambie mkataba umeisha. Qala Nuhas, mwana wa chuoni Nuhasi amesema, hadha min mu'jizi ma jaa fil Qur'ani, haya ni katika mambo ya miujiza yaliyokuja katika Qur'ani. Ni mambo muhimu nyeti na yanajulikana na yana athari kubwa kwenye ulimwengu wetu wa leo kwenye masala ya kiutawala, kwamba huyu si mtu wa dini tu kama mnavyomuona ustazi ustazi, hapana, na mambo mengine ya kimataifa yote kafundishwa. Khiana ya maadui, madhara yao, hatua za kuwachukulia, vipi ukae nao, kila kitu kafundishwa. Ni katika mambo ya miujiza yaliyomo kwenye Qur'ani kwa mtu mwenye kuzingatia. Mimma la yujadu fil kalami mithluhu, maneno kama haya hayapatikani kwenye vitabu vingine vingine vya maneno ya watu wengine, mambo ya kiufundi ya ndani kabisa. Ala iktisarihi, pamoja na kwamba ni maneno mafupi, pamoja na ufupi wake maneno yenyewe, wa kasrati maanihi, lakini yana maana kunjufu pana mno kwenye ulimwengu wetu huu wa kidiplomasia. Maneno mafupi lakini yakichambuliwa, yakidadavuliwa, yana maana pana, kuonyesha miujiza ya Qur'ani. Wal maana, na maana ya maneno haya, Allah anamwambia mtume wake, anamfundisha mbinu ya kukaa na maadui. Wa imma takhafanna min qaumin, endapo mtume wangu utaogopea kutokana na watu fulani, watu ambao bainaka wa bainahum ahdun, baina yako wewe na wao muna mkataba wa amani mmeweka, lakini unaogopea ule mkataba uko hatarini, hawa watu sio wa kweli, wananichimba chini kwa chini, wao na adui yangu wa wazi wanashirikiana, hawa niliowaamini nao wamejifanya ni maadui, lakini waliojificha, wamejificha ndani ya mkataba wetu, lakini wana uadui wa wazi kwa kushirikiana na yule adui wa wazi ambaye mimi na yeye tunapambana mara kwa mara. Ukigundua kitu kama hichi kinafanyika, khiana ni ya huyu uliyemwamini ukamkunjulia moyo wako wote, huna mashaka naye, lakini yeye hayuko safi moyoni mwake na wewe, anashirikiana na maadui zako, anafanya khiana kwenye makubaliano mliyokubaliana. Utakapoogopea khiana kwa watu uliowaamini, fambidh ilaihimul ahda, ile ahadi ya makubaliano uliowekeana nao ikatae mbele yao, warejeshee wenyewe. Qul lahum, waambie au watu ambao mna mkataba nao wa amani, waambie qad nabadhtu ilaikum ahdakum, waheshimiwa, ninawataarifu hadharani ule mkataba wetu unaohusu jambo fulani nimeuvunja na kutupieni wenyewe. Kuanzia leo mimi na nyinyi hatuna mkataba tena kama ule, nimeuvunja.
Wa ana muqatilukum, na kama mkataba haupo, mimi na nyinyi ni maasimu, tunapambana, tunapigana vita. Kwa hiyo nyinyi na hao mnaowasaidia kaeni upande mmoja, na mimi nimeshajiandaa na vita na nyinyi. Waambie wazi wazi, wala usimung'unye maneno. Ukiweka wazi sababu ya kuvunja mkataba, lialamu dhalika, hao unaowavunjia mkataba wajue sababu na vielelezo unavyo, ushawapa. Nyinyi si waungwana, mnanifanyia khiana, kitendo mnachofanya ni hatari kwa usalama wangu na watu wangu. Jambo hili sijaridhika nalo na niko tayari kwa vita. Vita ndo hutatua matatizo kama haya ya kimataifa, sio maneno. Maneno hayatishi. Mkiingiana vitani, ukiwashinda, hata lile eneo lao unakuwa umelimiliki wewe, unalicontrol unavyotaka. Amani, adabu, heshima itakuwepo. Kwa hiyo wajulishe na uwape ushahidi, lialamu dhalika, ili wajue sababu ya kuwa mkali na kuwatupia mkataba wao, waifahamu. Fayakunu ma'aka fil ilmi sawaan, utakapokuwa muwazi na ukawapa dalili na ushahidi, fayakunu ma'aka fil ilmi sawaa, watakuwa wao na weye katika kulitambua hilo jambo, chanzo na sababu yake, muna ujuzi sawa sawa. Jamaa katushtukia, siri imevuja, sasa tunayafanyaje? Ukiwa hivi muwazi na wao, utakuwa umewaweka katika ule uwazi katika kufahamu jambo na sababu yake kwa uwezo au kwa ufahamu sawa sawa. Hiyo fambidha ilaihim ala sawaib, wewe fuatilia. Nyie mpo hapa mnafanya mambo yenu, watu wako Marekani huko nao wana mambo yao, wanajua kila mnachokifanya. Security yao kubwa, uwezo walionao mkubwa, lakini nyinyi hamna uwezo wa kujua ya kwao, siri zao hamzipati. Sasa adabu katika masala kama haya ya mahusiano, na nyinyi mnatakiwa mjikuze, mjipange. Si mnao watu, somesheni, tengenezeni human resource. Si mnavyo vyuo vikuu, tumieni wanafunzi wa vyuo vikuu na research wanazozifanya, muboreshe mambo yenu. Mkijiona tuna udhaifu kwenye jambo hili, andaeni nguvu ya kuukomesha huo udhaifu. Na hata kwenye sura hii tunayosoma, Mtume kafundishwa mambo hayo pia, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Hawa maadui zenu wana nguvu ya ziada kwenye masala ya utawala, uchumi, jeshi, na ninyi jipangeni muongeze nguvu kwenye nyanja hizo. Siku zote msikae hapo tu maustadhi na adhkari nyingi msikitini, hamna. Kila idara mukamilike kama ambavyo wao wako kamili. Uwezo walionao na nyinyi mjitahidi muwe nao kama wao, ndo mtakapoheshimiana. Lakini mtu kakuzidi kila kitu, alafu wewe uko hapo hapo ulipo tu, hujiboreshi, hufahamu chochote kwake, atakunyanyasa muda wote mpaka kiyama, kama anavyosema. Jitutumue na wewe, tengeneza human resource, rasilimali watu, na uitumie vizuri mahala muafaka, ili ubaki salama na uwe na uwezo wa kupiga zile hatua za maendeleo. Yeye ana uwezo wa kukukwaza usiendelee, na wewe unaridhika ubaki hapo hapo usiendelee vipi? Jinasue. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya kufuatilia mambo yako, kama hiyo mikataba inaenda sawa kwako na nje ya kwako, fuatilia bila ya kumdhuru mtu au kumdhulumu mtu. Maana tajasusi ni jambo baya, tumekatazwa, unaambiwa wala tajassasu, msifanyiane ujasusi. Atajassusu ni katika mambo ya shari, mabaya, maovu, lakini atahassusu ni suala muhimu sana la upelelezi na mtu kutafuta security ya mambo yake makubwa na madogo. Kaambiwa afanye hivyo Mtume. Kwa hiyo hata yeye alikuwa anahitaji awe na usalama wa taifa, Awe na polisi kwa ajili ya kuangalia uhalifu, wadhibiti wahalifu, awe na watu wa hisabu kwa sababu kuna masala ya kiuchumi na fedha yanahitaji wataalamu wa mahesabu, awe na kila kitu awe nacho. Akiona kuna mahala wanamviza maadui zake, awe na uwezo wa kujua hapa wananibinya, nitajinasuaje? Qur'ani ndo ilivyo hivyo. Watu wanaisoma kwa faida ya dunia yao, wakapata mafanikio makubwa ya dunia. Sisi tunayo, hatuna manufaa ya dunia wala ya akhera. Tumebaki kama wale waliosifiwa kwenye Suratul Jumua, kamathalil himari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda kabebeshwa vitabu. Sasa punda hanufaiki na elimu iliyomo vitabuni. Sasa na sisi ni kama punda tumebebeshwa haya matabu, hatufahamu chochote katika kiliomo kitabuni. Hii sio fair. Mnasemaje? Sio fair. Tunatakiwa tuwe na elimu ambayo tunaitia kwenye matumizi ya maisha yetu ya kila siku, ili tuboreshe mle mahala ambamo kila siku mnahitaji kuboreshwa. Akaambiwa Mtume, wala tuqatilhum, wala usipigane na watu ambao wabainaka wa bainahum ahdun, usije ukaanzisha ugomvi na watu ambao baina yako wewe na wao mna makubaliano, muna mkataba. Wewe watu ambao ushafunga nao mikataba ya amani sio maadui zako, lakini uwe makini, ufuatilie huo mkataba wa amani wao wanaufanyia kazi. Ukiona ishara ya kwamba wanaufanyia khiana, hatua ya kuchukua ndo hii. Lakini kuwa makini kwenye jambo jingine, usije ukaanzisha vurugu na vita kwenye watu ambao muna mkataba nao. Kibao kitakuja kugeuka, utaambiwa wewe ndo khiana, wewe si mstaarabu, kwamba muna mkataba na watu halafu umewapiga. Mnanifahamu vizuri? Kaambiwa suala la kutangaza kuvunja mkataba alifanye mwanzo, aonyeshe na sababu. Sababu zipo, ushahidi upo, atangaze hadharani kuuvunja mkataba. Mkataba baina yangu na taifa fulani umevunjika, sasa hivi sisi si marafiki, ni maadui. Dunia ielewe, sababu ushatoa ushahidi unaonekanwa. Kwa hiyo kweli watu watajua hapa sasa kimenuka. Anything can happen at any time. Salama haipo, watu watajua. Lakini usije ukafanya chini chini wakati watu wanajua nyinyi na hawa ni waitifaki, muna mkataba wa amani, halafu ukaanzisha vurugu. Dunia haitoelewa, itaelewa wewe ndo mtu wa fujo, umevunja mkataba halafu unawapiga watu mliokubaliana nao. Haya ni mambo nyeti ya kiufundi, kama ilivyo habari ya ndoa, talaka, eda na mambo mengine. Simfahamiana? Unaacha, umeambiwa uweke mashahidi. Kuweka ushahidi ni kitu muhimu. Umerejea uweke mashahidi. Kuweka ushahidi ni kitu muhimu, kwa sababu inawezekana wewe umeishi na mke kachoshwa na weye, hata kama hujamdhulumu, lakini tabia yako ni mbaya, na tumeambiwa kwamba ukioa, akija mchumba kutaka kuoa, muangalieni kwenye dini yake na tabia yake. Inawezekana dini anayo, kasoma, ana elimu ya kutosha, lakini hana tabia nzuri. Mke kachoshwa na tabia ya mume, anasema simtaki tena kwa gharama yote, simtaki, simtaki. Lakini mke yeye hatoi talaka. Kwenye magomvi kama humu, anapawa mwanamke ya kutumia fursa zikijitokeza. Akitangaza huyu bwana kishaniacha talaka tatu, hana access ya kunirejea tena. Akatoa ushahidi, ushahidi ni huu na huu na huu, hapa kuna rejea gani? Sasa wewe huna ushahidi, kisha kubwaga, watu wote watamshuhudia yeye mwenye ushahidi, kweli umemwacha. Lakini kama ulifanya na wewe ustaarabu, ukachukua ile safety precaution, kila kitendo unachofanya uweke ithbati.
Nilimwacha tarehe fulani, talaka moja tu. Kumbukumbu ni muhimu na mashahidi wawepo. Atakapokuja sema kaniacha tatu, atatakiwa yeye approve hizo tatu zilitokaje, na wewe uwe na proof, nimemwacha moja, uthibitisho ni huu na mashahidi wangu hawa. Kesi inakuwa ni nyepesi. Lakini kufanya mambo kibubusa tu, hamna ushahidi, yanaweza yakaja yakakugeukia wewe. Kama ni haki yako utaenda kuipata kiamani kwa Mungu, maana yeye ndo anajua kila kitu. Lakini duniani evidences ni vitu muhimu. Sijui kama nafahamika. Duniani hapa evidence ni kitu muhimu, ipatikane ithbati. Ndio maana anaambiwa kama kulikuwa kuna mkataba wa amani na watu, wewe heshimu huo mkataba. Lakini katika kufuatilia kwako una ushahidi hawa wanafanya khiana kwenye mkataba wenu, tangaza kuuvunja kwanza huo mkataba, alafu yaje mengine, wewe ushatangaza mkataba na hawa hatunao kuanzia tarehe fulani, na sababu nimetoa. Mkiingia vitani hakuna atakaye kulaumu, uko salama. Sijui kama nimefahamika vizuri. Haya. Wala tuqatilhum, usipigane nao hawa makafiri. Wa bainaka wa bainahum ahdun, wakati baina yako na wao mna mkataba wa amani, usije ukafanya kosa hilo. Wahum yathiquna bika, wao wana ishara, wana ushahidi kwamba mkataba waliulinda, wamefanya uaminifu na wewe, wakaja wakakusukumizia wewe kosa la kwamba wewe ndo ulovunja mkataba, ndo ulofanya khiana. Fayakuna dhalika khianatan wa ghadara, itakuwa wewe sasa upande wako ndiye uliyefanya khiana na ukaenda kinyume na makubaliano. Usije ukakubali kuwapa fursa hii. Heshimu mkataba kadiri iwezekanavyo, kuwa muungwana na watu, usiingie katika migogoro ambayo inaepukika. Lakini ukiona vitu vinavyoashiria uvunjifu wa makubaliano, tangaza wewe kwanza, uwe huru na huo mkataba, wafahamishe walioshuhudia, waliosikia ule mkataba, na mimi na fulani umeisha, na sasa nimejiandaa na lolote watakalonifanyia, na umevunjika kwa sababu moja, mbili, tatu. Dunia itakuwa iko pamoja na wewe. Ukitoa vitu vielelezo, ushahidi unaonekana, watu watakuelewa. Utakapoingia vitani na watu, hakuna yoyote ambaye atakulaumu, watasema ilistahiki, umefanya sawa. Na mwisho Allah akamalizia aya kwa kusema inna Allaha la yuhibbul khainin, sitaki wewe Muhammad mtume wangu ufanye kosa hili la kufanya khiana kwenye mikataba, kwa sababu Allah hawapendi watu wenye kufanya khiana. Hata kama ni wewe mtu wa dini ndio umefanya khiana, Allah hakupendi. Hataki Allah umdhulumu mtu, hataki wakafiri, anataka umfanyie insafu na umpe haki yake. Hata akawa kafiri, Allah hakuruhusu umdhulumu kwa sababu atie kafiri. Kuwa muungwana, lakini na pia uwe na umakini wa vitu kama hivi ambavyo adui yako anaweza akavitwist vikaleta sura kwa upande wa kwamba shari imeanzia kwako, akapata sababu ya kukulaumu na watu wote duniani wakakubaliana na yeye kwamba ana haki ya kukulaumu na wewe wakakutia makosani. Ni mambo ya kiufundi yanahitaji umakini. Wa hadha katalili, hii aina ya umaliziaji aliyomalizia Allah huku mwisho wa aya, katalili ni kama ndiyo sababu, ila ni sababu. Umekatazwa jambo fulani kwa sababu hii, umeamrishwa jambo fulani kwa sababu hii. Kwa hiyo sababu ya Allah kuwa mkali na kuhimiza umakini kwenye mikataba ni hii alomalizia mwisho, inna Allaha la yuhibbul khainin. Eleweni, Allah hawapendi watu wenye kufanya khiana, hawapendi. Hata ukifanya wewe mpenzi wake atakuchukia. Kwa hiyo uwe makini kwenye masala haya ya mikataba, heshimu mikataba, timiza ahadi, usije ukawa wa kwanza kuvunja hivi vitu, ila ufuatilie, uwe makini upande wa pili wa hao waitifaki wako mliokubaliana.
Kama wao wanatumia fursa ya makubaliano na wewe kukufanyia khiana, vunja makubaliano nao, alafu tangaza vita. Allah atakuwa yuko pamoja na wewe, na wale walio upande wa Allah katika waja wake wote watakuwa upande wako wewe, kwa sababu umedhulumiwa, hukufanyiwa insafu, hukutendewa uungwana. Kwa hiyo hii mwisho wa aya, katalili li amri nabdhi al-ahdi, kama ndiyo sababu ya Allah kumwamrisha mtume wake awe anatengua ahadi. Maadui zake wakianza kufanya khiana kwenye ahadi, na sababu Allah hapendi khiana, kamruhusu mtume wake vunja ahadi, fanya vitu vingine vya msingi, vunja mara moja mkataba nao, ili sababu zako ziwe wazi kwenye uso wa jamii, alafu ufanye vitu vya msingi, pambana nao tu, kwa sababu kafiri huwa hana ahadi. Mnakubaliana jambo, baada ya dakika chache kashabadilika, kakaa kama kuku vile, kapigwa jiwe sasa hivi kwenye mpunga wa watu, kachechemea, lakini anaduruduru dakika mbili karudi tena, kasahau kwamba hapa nilipigwa jiwe. Na kafiri ndo anakuwa hivyo hivyo. Sasa washughulikie kwa namna ambayo itakuwa ni somo na fundisho kwa wengine. Watakapotaka kufanya vitu kama hivi, wajifikirie kwanza mara nyingi, ndipo wavifanye. Kitu kikawa kina mwenyewe yuko makini, hawawezi kukiharibu watu wengine kwa sababu ya kuangalia umakini wa mwenye nacho hicho kitu. Kwa hiyo wewe kuwa makini kwenye vitu kama hivi, wasije wakakupelekesha wakakutegea mitego ukaingia tu mitegoni. Kisha tuna mkataba nao, basi huyo atakuwa akatulia sasa hivi, wala hajui tunachopanga, tuje tumshtukizie tu. Uwe makini na hivi vitu. Kwa hiyo kaamrishwa mikataba mibovu inayoyumba kama hii, avunje mikataba alafu atangaze vita. Ai, maana yake Allah anamwambia mtume wake, la yuhibbu, Allah hampendi, man, mtu ambaye laisa indahu wafaun wala ahdun. Allah hampendi mtu yoyote ambaye si mtekelezaji wa makubaliano, hana ahadi anapoahidiana na watu, hampendi. Allah anapenda vitu vizuri vizuri, vitu vya ovyo ovyo kama hivi vyote anachukia, hapendi. Aya ifuatayo anasema wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, hawa makafiri wasifikirie wameshinda vo, wanajiona wana nguvu, wanajiona hawawezekanwi. Allah anawaambia kwenye aya hii, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, hawa makafiri wasidhanie wameshinda, kwamba hawawezekanwi. Innahum la yu'jizun, hawa hawawezi kushinda, hawawezi kushinda. Kadiri watakavyojiona wako juu, wameboreka, hawajaboreka. Innahum la yu'jizun. Ai, maana yake la yazunanna haulai lkufar, wasidhanie hawa makafiri, alladhina, makafiri ambao aflatu yauma Badri, wamefanikiwa kuchomoka siku ya Badri. Wameuawa wengi, lakini wengine wamesave, wametoka pale salama. Sasa wasifikirie wale waliochomoka wakabaki hai kwenye vita vile kwamba wameshinda, wakajipa moyo, ngoja tutalipiza, tunajipanga, tunarudiana naye tena. Wasifikirie wameshinda. Min alqatli, kwamba wamechomoka kwenye kuuawa, kwa hiyo hawatouawa tena. Annahum fatuna, wasidhanie kwamba wametukimbia, wametuchoropoka. Fala naqdir alaihim, wasidhanie, wasije wakatengeneza dhana kwamba hatuwawezi tena, madam pale nimechomoka, nimesevu, hanipati tena na nitamshughulikia. Huyu ni mtume wa Allah, yuko chini ya ulinzi. Sasa usifikiri unapambana na huyu, unapambana na aliyemtuma, manake anamlinda, anamuhami. Kwa hiyo hii Allah kusema wasifikirie wametushinda, kwamba na yeye usifikirie kashuka kwenye uwanja wa vita yupo. Hili jambo ni la kwake. Wewe ukitambua kwamba dini ni ya Allah, ndivyo ilivyo, Hukutambua, basi hivyo ndivyo ilivyo, dini ni ya Allah. Sasa wewe jipange, tumia gharama zako kama huko juu tulivyoambiwa, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, makafiri wanatumia mali zao nyingi ili kuizuia dini ya Allah isisonge mbele, isipate waumini, isipate washabiki. Fasayunfiqunaha, watatumia hizo mali zao. Thumma takunu alaihim hasratan, halafu mali zao kuzipoteza itakuwa ni majuto tu baadaye. Thumma yughlabun, halafu hivyo vita wanavyoviendesha watashindwa tu, watashindwa tu. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, hawa makafiri waliochomoka siku ya vita vya Badri wasidhanie kuwa ndo wameshinda, na kwamba kushinda kwao hatuwawezi tena, hatuwapati tena. Bal hum fi qabdatina wa tahti mashiatina wa qahrina, waelewe hawa wako kwenye kabdhi yetu, tumewadhibiti, yani Allah kawadhibiti. Hawa ni viumbe aliyeumba hawa kawamiliki, anawamudu, hawawezi kumkimbia. Hum, hawa makafiri, fi qabdatina, kama tumewamiliki kwenye gao la mkono, tumewafumbata hivi. Wa tahta mashiatina, hawa ni viumbe wako chini ya matakwa yetu, kile tunachotaka sisi wao ndo watafanya, hawawezi kutukimbia. Wa qahrina, na wako chini ya nguvu zetu, tumewatenza nguvu, hawana namna ya kubuni jambo likawa liko nje ya uwezo wetu wakatushinda. Hiyo ndo ilivyo. Innahum la yu'jizun, hawa si viumbe wa kushinda, hawa si washindaji, hawawezi kushinda. Hivi vita ni baina yao na muumba wao. Haimkiniki kiumbe kumzidi muumba wake. Kalamu mustanif, ay innahum la yu'jizuna rabbahum, hawa ni viumbe hawana uwezo wa kumshinda muumba wao. Wameumbwa kutokana na sababu dhaifu mno, manii, mpaka wakawa watu wana akili, wana mali, wana nguvu, wana ujuzi. Sasa hivi vyote walivyovipata wamepewa, hawawezi kumshinda aliyewapa. Bal huwa qadirun ala intiqami minhum, lakini Allah aliyewaumba na anayewamiliki yeye ndo mwenye uwezo wa kuwalipizia kisasi kwenye maudhi wanayomfanyia. Fi kulli lahdatin, Allah ana uwezo wa kuwapa adabu kila mahala, kila dakika. La yujizuhu ahadun fil ardi wala fis samaa, Allah hazidiwi nguvu na yoyote hapa ardhini wala mbinguni. Hayo maeneo yeye ndo kaumba, viumbe waliomo humo ni viumbe wake. Hakuna kiumbe anaye uwezo wa kumzidi nguvu muumba wake hata siku moja. Kisha Allah akampa agizo mtume kama kiongozi kwa jambo la kufanya yeye na umma wake kama raia wake. Waaidu lahum mastata'tum min quwwa, angalieni nguvu walionayo mahasimu zenu, maadui zenu, na angalieni udhaifu unaojitokeza baina yenu na wao mnapokutana. Hasa na nyinyi Muhammad na watu wako, aiddu lahum, jiandaeni, waandalieni. Aidu, andaeni, lahum, kwa ajili ya maadui zenu, mastata'tum min quwwatin, kadiri iwezekanavyo katika nguvu. Quwwa ni nguvu ya kijeshi itakayowasaidia mtakapopambana nao. Nyinyi mshakutana nao hawa watu kila wakati, mmesoma maandalizi yao yalivyo, silaha wanazotumia, ujuzi kwenye field walionao. Na nyinyi msibaki kama mlivyo kila siku, boresheni safu yenu ili wakija kukaa kwenye maidani ya vita baina yao na nyinyi, wajue tunakabiliana na wenzetu wenye uwezo kama sisi, wana akili kama sisi, wana nguvu kama sisi. Lakini wakitoka huko kwao huwa wanajipa moyo, wanasema wale tunaenda kufyagia tu tukamaliza tukaondoka. Hawana silaha, hawana wapiganaji, hawana ujuzi wa vita, hawana hichi, hawana hichi. Msikubali kuimbiwa hiyo nyimbo kila siku, jiboresheni. Wameambiwa hao Muhammad na masahaba wake. Ai, maana yake Aidu lilqitali, aidu liqitali a'daikum, pangeni maandalizi ya kivita yatakayowezesha kupigana na maadui zenu. Jamia anwa'il quwwa, kwa kutafuta aina zote za maandalizi ya nguvu yanayohitajika. Silaha bora kama wao walivyo na silaha bora, ujuzi, muwatrain watu wenu kama wao wanavyotrain watu wao. Gharama, mujipange kiuchumi, kwa sababu wao wanajivunia nguvu ya uchumi walionayo. Kiuchumi pia muwe vizuri. Maandalizi yote muhimu katika kulinda jamii yenu, mnapaswa kila field muwe mnaiangalia. Msikae hivyo hivyo mlivyo kila siku. Kila mnalofanyiwa hewala, tutakutana siku ya Kiyama, siku ya mkunazi. Hawa makafiri wanasema huo mkunazi tushaukata, na hapo kwenye kisiki utanikuta mie nimekaa siku hiyo. Kafiri mmoja hapa hapa Unguja akasema maneno hayo, kila siku tutaonana chini ya mkunazi, chini ya mkunazi. Kwa taarifa yenu, huo mkunazi tushaukata, na hapo kwenye kisiki siku hiyo utanikuta mie ndo nimekaa. Sasa msikubali ufedhuli kama huu, na nyinyi mjiboreshe, munogeshe safu yenu, somesheni wataalamu kila wanaohitajika, ili na nyinyi muwe best kwa kiasi ambacho mnaweza kucompete na hawa jamaa. Jiandaeni, jiboresheni. Aidu lahum liqitali a'dai, aidu liqitali a'daikum jamia anwa'il quwwa almadiya, andaeni nguvu ya kimaada itakayowezesha kupigana na maadui zenu. Nguvu ya kimaada ndo haya mambo tunaotengeneza tengeneza. Kwa sasa hivi utapigana kweli kwa mshale na upanga, wakati mtu kakaa kwake Ulaya huko chumbani anakula AC, anabonyeza tu pia, anatuma kombora linakuja kushuka Afrika huko. Utampigaje kwa mshale kule au kwa talasimu? Mtawatumia wazee wa busara. Nendeni na wakati, nendeni na wakati. Analeta hapa missile na wewe utengeneze anti missile. Huwezi kutengeneza, nunua kama wanavyofanya watu wengine, ujifunze kuitumia. Lakini na wewe usiwe mtu wa kununua nunua, maana hao maadui ndo wanaokuuzia. Anapokuuzia kifaa hicho kishapitwa na wakati mara 100 kuliko alivyo navyo yeye. Utakuja kupigika na hivyo unavyo, ushanunua, pesa ushawapa na unapigwa. Kwa hiyo na nyinyi mjiboreshe. Kitu muhimu ni training, musome na elimu ifanyiwe kazi, na nyinyi mjichuchue kimabadiliko hivi, mwende na mazingira walionayo wenzenu. Kwa hiyo tuandae maandalizi ya kupambana na maadui almadia walmaanawiya. Tuwe na nguvu za kimaada na nguvu za kimaana, bimaana za kitaaluma. Qala Shihab, amesema mwanachuoni Shihab, wa innama dhakara alquwa huna, hapa Allah ametumia neno quwa ambalo maana yake ni nguvu, nguvu ya kisilaha, nguvu ya kielimu, nguvu ya teknolojia. Kataja nguvu generally, kataja quwa liannahu lam yakun lahum fi badrin istidadin tam. Kwenye vita vya Badri wameshiriki vile vita, hali ya kuwa Waislamu hawakuwa na maandalizi yoyote, wameenda hivi hivi tu empty handed, hawana silaha za kutosha, watu wao si wapiganaji, hawana mafunzo. Wakaambiwa msikae katika hali hii siku zote, mshayachokonoa mambo, hawa jamaa wao wako juu kuliko nyinyi, na nyinyi mjitutumue, mjiboreshe. Hawakuwa na maandalizi ya kijeshi mazuri. Binafsi hata suala la mateka waliowateka litazungumzwa huku mwisho wa sura. Wamekamata mateka wapiganaji wazoefu, makomando wa nguvu. Kambi ya kuwaweka mateka, mahabusu ya kuwaweka mateka hawana. Wakaambiwa wasikae katika hii hali siku zote, wataadhirika, wajichuchue kidogo. Fanubihu, ndo maana wametanabahishwa Waislamu ala anna nasra min ghairi istidadi. Wametanabahishwa katika aya nyingi tulizosoma Ushindi wanaoupata Waislamu hautegemei maandalizi yao ya kijeshi, wala idadi yao ya wapiganaji, wala uzuri wa silaha walizonazo. Ushindi huo wanapewa kwa sababu wako pamoja na Allah. Allah ndo anawaonyesha niko pamoja na nyinyi na mimi ndiye kila kitu. Kwa hiyo nitegemeeni mimi na mfanye mambo chini ya maagizo yangu. Ndo maana yake. Hamshindi kwa sababu ya wingi wa askari au ubora katika taaluma ya askari wenyewe au ubora wa silaha mlizotumia. Nyinyi mnashinda kwa sababu Allah tu kakupeni ushindi. Falam taktuluhum walakin Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allaha rama. Wameambiwa wale mliowaua pale Badri hamkuwaua nyinyi, Allah kawaua mwenyewe. Ni askari msiowaona ndo walifanya kazi ile kwa uwezo wa Allah. Na wewe Muhammad, mchanga uliorembea huku urembea weye, hukuwa na nguvu ya kufanya kitu kilichofanyika pale. Allah mwenyewe ndo karembea mchanga ule ukafika na ukaleta taathira. Kwa hiyo haya yote mulioyaona pale msijivunie, haya hamkuyafanya nyinyi. Sasa na nyinyi mjiandae. Wale wenzenu ni watu waliofanya maajabu yale, na nyinyi fanyeni muwe na uwezo kama wao, msikae hivyo kila siku. Nyinyi mmeenda vitani, hamna maandalizi. La yataata fi kulli zamani, kilichotokea hapa leo hakitojirudia kila zama. Msitegemee kila siku kubebwa. Kwa hiyo hapa mshawachokoza hao, mshawaona walivyo, na nyinyi jiboresheni muwe kama wao. Hapo ndo mtapata salama yenu hapa duniani. Wakitaka kufanya jambo kwenu waseme la, hili watalijua, wanao uwezo wa kufahamu wao. Wakiwaona mbumbumbu watakufanyieni vitu vya ajabu. Kila siku kazi yenu itakuwa ni kupotea tu, kila siku mtadhalilika tu. Kwa hiyo andaeni nguvu dhidi yao, moja hilo. Waaidu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni nguvu katika masala ya kijeshi. Wa min ribati lkhaili, na hili la pili nalo muliandae. Ribati lkhaili ni vipando. Siku hizi kuna vifaru, magari ya diraya, kuna ndege, kuna hichi. Wenzenu wanavyo vitu vya kisasa, na nyie muwe navyo. Zama zile we unaenda vitani na punda, mwenzio kaja na farasi. Uwezo wa punda na wa farasi tofauti kabisa. Kaja na farasi na we uwe na farasi. Anakuja na vifaru visivyopigika kwa RPG, na we uwe navyo. Ndiyo, ndo maana yake. Yani alkhailu allati turbatu fi sabilillah, na nyinyi muwe na farasi wazuri waliofundishika, wanaojua kushiriki katika mapigano, muwatumie katika kupigania dini ya Allah. Farasi hufundishwa yule mpaka akawa anajua yeye mwenyewe ni sehemu ya ushindi wa bosi wake. Yule farasi anavyojua kwenda, kuingia, kukwepa, kufanyaje na hivi, anafundishwa mpaka anakuwa kazoea yale mazingira, kama alivyokuwa farasi wa Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid alipokufa mwenyewe yule farasi hakuweza kutumiwa na mtu mwingine yeyote, kaachiwa tu akawa anajitegemea mwenyewe, sijui tena hatima yake ilishaje. Kwa hiyo na nyinyi muwe na vifaa kama walivyo navyo, mujifundishe, muwe na ujuzi kama walionao maadui zenu. Msikae hivyo hivyo kila siku Waislamu, tatizo. Andaeni nguvu, andaeni na vipando, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ili nguvu ya maandalizi mtakayokuwa nayo iweze kumtisha adui wa Allah na adui wenu. Huyu adui yenu ni adui wa Allah pia. Kwa hiyo mkiwa mmejipanga vizuri, mmejiandaa vizuri, huyu adui yenu atakuwa mnampa wakati mgumu, atafikiri sana, na anzaanzaje sasa? Kwa mfano huyu jamaa ana hichi ana hichi ana hichi, sasa ninamwanzaje? Lazima uwe hivyo, uwe vizuri. Turhibuna bihi, ili muwatishie hayo maandalizi yenu yatumike kuwatishia aduu wallahi wa aduwakum, maadui wa Allah ambao ni maadui zenu. Tukhawifuna, muwe mnawatisha. Tukhifuna bitilka alquwati alkufara adaa Allahi wa adaakum, Hizo nguvu mtakazojiandaa nazo, mkiwa nazo hizo nguvu zitatumika kabla hamjapigana kumtisha yule adui wa Allah ambaye ni adui yenu. Akijua kwamba yale alionayo yeye na wewe unayo, hachokozi huyu mtu. Atakuwa na maneno ya ndaro tu, lakini na wewe uwe na ndaro pia. Akitoa ndaro, toa ndaro. Akija na uhasama wa kimjadala, na wewe uwe na hoja. Uwe vizuri kwenye kila idara. Wa akharina min dunihim, maandalizi mtakayoyafanya yatatumika kuwatisha na wengine wasiokuwa hawa maadui zenu wa karibu. Kuna maadui wengine wa mbali wanaangalia tu hii mechi inavyoenda. Maandalizi mkiyafanya vizuri ya kijeshi, turhibuna bihi, mutawatisha kwa maandalizi hayo aduu wallahi wa aduwakum, adui wa Allah na adui wenu. Wa akharin, na maadui wengine pia mtawatisha, min dunihim, ambao sio hawa wa karibu mnaozozana nao mara kwa mara. Kuna maadui wengine wako mbali kabisa na nyinyi, lakini pia wakikuoneni mko vizuri, na wao uko waliko watataadabu. Ukijiandaa unaishi kwa heshima, ukiwa ovyo ovyo huheshimiwi. Yaani maandalizi ya nguvu mnayotakiwa muwe nayo, turhibuna bihi akharina ghairahum, yatatumika maandalizi hayo kuwatishia maadui wengine wasiokuwa hawa mlionao karibu. Qala Ibn Zaid, Ibn Zaid amesema humul munafiqun, hawa tunawaambiwa wengine ni wale maadui ambao wamo ndani yetu, wanafiki. Ibn Zaid kasema hivyo yeye alivyoelewa. Waqala Mujahid, mwana wa chuoni mwingine katafsiri hiyo wa akharina, akasema humul yahudu min bani Quraidha, hawa maadui wengine ukiacha Makureshi tuliopigana nao, maadui wengine wanaotukodolea macho wanaowasaidia hawa ni Mayahudi wa Banu Quraidha. Wakiona Mayahudi mko vizuri, na wao watatishika vile vile. Wal awwalu asahhu liqaulihi, hii ya kwanza, kauli ya kwanza ya Ibn Zaidi, Sheikh kasema hii ni sahihi zaidi, ya kwamba ni wanafiki maadui wa ndani, kwa sababu ya kauli ya Allah iliyofuata baadaye. Hao maadui wengine Allah amesema la ta'lamunahum Allahu a'lamuhum, Allahu ya'lamuhum, wako na maadui zenu wengine nyinyi hamuwajui, lakini Allah ndo anawajua. Wakiona jinsi mnavyojipanga vizuri, na wao pia wataogopa. Kasema hii inaelekea kwa wanafiki kwa sababu ni maadui wa ndani, wamejificha kwenye guo la Uislamu, hamuwafahamu. Wako nanyi, lakini nyinyi hamujui shari yao, na wao wanatumia udhaifu wao kuusogeza kwa maadui zenu. Watakapoona mlivyojipanga vizuri, muna wapelelezi wa kutosha. Si mnaona hata sisi tulivyo hapa, ukiwa na jambo lako unaangalia kulia, kushoto, nyuma, kuna mtu simuelewi elewi, unaufyata usemi, ndio eh? Wakijua wanafiki kwamba askari wapelelezi wa Muhammad ni wengi na huwajui, lakini wako makini, pointi ndogo hawaidharau, na yeye pia ataufyata, atakuwa na umakini. Yale maneno yao wanaoropoka ropoka ovyo, watakuwa na adabu kidogo. Siri zao wanazochomoka wakatoka Madina wakenda wakakaa vikao Maka na Makureshi, pia watakuwa wanatahadhari, sije nikaonekana. Kwa hiyo kuna maadui walio expose uadui wao, hawa ni rahisi unawajua, lakini kuna maadui ambao wamejificha, hujui uadui wao. Kwa hiyo hii ya kwanza akasema inaelekea kwamba maadui wengine ni wanafiki, kwa sababu ya hii kauli ya Allah iliyofuata, la ta'lamunahumullahu ya'lamuhum, nyinyi maadui hawa hamuwajui, Allah mwenyewe ndo anayewajua. La ta'lamuna ma hum alayhi, hamuyajui walionayo maadui hawa wa ndani, minan nifaqi, katika ile tabia yao ya unafiki. Walakin Allah ya'lamuhum, lakini Allah anawajua zaidi viumbe wake hawa. Wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, mwisho Allah akahamasisha sadaka. Wama tunfiqu, kitu chochote mtakachotoa katika mali zenu, fi sabilillahi, kusapoti maendeleo ya dini, yuwaffa ilaikum, Hakijapotea hicho, mtalipwa, wallahi mnalipwa. Wa antum la tuzlamun, na muelewe hamdhulumiwi. Unatoa kitu kwa ajili ya Allah, kusapoti dini ya Allah, hujapoteza hicho kitu, kipo, na kama umekitoa kwa ikhlasi, uelewe utalipwa na hutodhulumiwa. Kwa hiyo wamehamasishwa pia na kuchangia gharama za hayo maboreshaji ya maandalizi ya hizo nguvu, wagharimike panapohitaji gharama, wasiwe mabakhili. Hangaika chuma, lakini panahitaji gharama kwenye jambo fulani, hili ni jambo letu. Kwa hiyo tukipigishana donation tunatoa, tunalifanya lile jambo na tija yake inaonekana kwa manufaa yetu wenyewe, hasa kwenye masala kama makubwa kama haya ya kijamii. Tunahitaji kuandaa nguvu yetu ya kiulinzi, tulinde nchi yetu, tuwalinde wazee, wanawake, watoto wetu. Basi kama gharama hakuna, hazina hamna kitu, tukisema basi wananchi tuchangie, tunachangia, ni jambo letu wenyewe. Na Madina ndo ilikuwa hivyo, kwa sababu Mtume hakuwa na hazina pale mwanzo, lakini baadaye Uislamu ulipotamalaki, panapatikana jizia, panapatikana mambo ya ushuru, panapatikana hizo zaka na hivi, basi ilikuwa Baitul Mali inafanya mambo mengi ya kijamii kama sio yote. Wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, kitu chochote kwenye mali zenu mnachokitoa katika kuendeleza dini ya Allah, yani ma tunfiqu fil jihadi, gharama mnazozitumia kwenye jihadi, wa fi sairi wujuhi alkhairati, na kwenye sehemu mbalimbali za kheri, sio jihadi peke yake. Yuwaffa ilaikum, gharama zenu hizi mtalipwa, hamtupi. Hizi zinahifadhiwa, na kama ulitoa kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, Allah si dhalimu, atakulipa. Tutuna jazaahu, mutapewa tu malipo yake hichi mnachokitoa. Wafian kamilan yauma alqiyama, mtalipwa malipo kamili siku ya Kiyama. Tena Allah akilipa hulipa na nyongeza 1 kwa 10. Wa antum la tuzlamun, na eleweni kwenye mnachokitoa kwa ajili ya dini hichi hamdhulumiwi, Allah atawalipa tu. La tuzlamuna bimaana la tunqasuna min dhalika alajri shay'a, siku ya kuja kulipwa malipo ya mlichotoa hamtopunjwa chochote katika ujira mliostahiki kulipwa, munalipwa malipo kamili. Kwa leo tunaweka hapo kwenye aya nambari 60, aya 61 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa yetu inayofuata insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Fa imma tathqafannahum fil harbi, ewe Mtume, hawa jamaa ukikutana nao kwenye vita, fasharrid bihim man khalfahum, watishie, tumia hawa utaopigana nao kuwatishia wengine walio mbali nao, la'allahum yadhakkarun, labda watapata akili, watatia akili, watazingatia. Yani hawa Mayahudi siku ukiwatia mkononi hawa, tukikusalitishia upigane nao, wafanyie kitu ambacho kitakuwa ni fundisho kwa wengine, wapate kuzingatia, wajue hawa jamaa kumbe si wa kawaida nao, tusiwachukulie poa tusiwadharau. Wa imma takhafanna min qaumin khiyana, kama una hofu, una wasiwasi ya kufanyiwa khiana na watu fulani ambao una makubaliano nao, fambidh ilaihim ala sawain, tupilia mbali mkataba wao, waambie navunja mkataba huu kuanzia leo. Ala sawain, elimu ya kuvunja mkataba huo iwe sawasawa upande wako na upande wao, hoja zako, ushahidi wako utoe hadharani, watu wote waone kwamba mkataba fulani umevunjika. Kwa hiyo sasa lolote linaweza likatokezea baina ya taifa fulani na taifa fulani. Inna Allaha la yuhibbul khainin, karuhusu Allah ufanye hivyo. Wakikufanyia khiana, vunja mkataba, kwa sababu Allah hawapendi watu wenye kufanya khiana, anawapenda watu waaminifu. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaku, wala hawa makafiri wasidhanie wameshinda. Innahum la yu'jizun, hawa si wenye kushinda, hawawezi kumshinda Allah. Wa aidu lahum mastata'tum min quwwa, Waandalieni maadui zenu kadiri iwezekanavyo katika nguvu za kijeshi. Jipangeni vizuri, mjiandae na nyinyi kijeshi. Wa min ribati lkhaili, pia muandae na vipando vinavyohusiana na masala ya vita, ili nguvu hizi za kisilaha na nguvu za kitaaluma, mazoezi na kila kitu, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, zitumike hizi nguvu mulizonazo kuwatishia maadui wa Allah ambao ni maadui zenu, kwa kufahamuni kwamba nyinyi hamko regerege, mko vizuri. Wa akharin, mbali na hao maadui wa wazi mnaopambana nao, nguvu hiyo mtakayojiandaa nayo itatumika kuwatishia wengine, min dunihim, wasiokuwa hawa walioonekanwa machoni. Wako maadui wengine hamuwajui, wamejificha. La taalamunahum, nyinyi hamuwajui hao wengine. Mimi ndo ninakutaarifuni, mnao na maadui wengine hamjawajua bado, lakini mkijiandaa na wao pia wataipata fresh. La taalamunahum, nyinyi hamuwajui hao. Allahu yaalamuhum, ni Allah mwenyewe ndo anawajua maadui zenu ni wengi, wako kila rangi. Wama tunfiqu min shay'in, jengine changieni. Hayo maandalizi ya nguvu yanahitaji gharama. Kiongozi wenu hana hela. Kwa hiyo wama tunfiqu min shay'in, chochote mtakachokitoa fi sabilillahi, cha kutumika kuendeleza dini ya Allah, yuwaffa ilaikum, hicho hakijapotea, mtalipwa tu. Yuwaffa ilaikum, mutalipwa tu. Wa antum la tudhlamun, na siku ya kulipwa hamtodhulumiwa hata chembe. Mkitoa kwa ajili ya Allah, Allah yupo. Nia zenu wakati mkitoa, yeye anazijua. Kama ulitoa kwa ajili yake, wallahi hakudhulumu, atakulipa na hatokudhulumu. Tunaishia hapo aya ya 60. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikae tu wakaonewa, wabadilike. Na kweli walibadilika, wakafanya kitu mpaka sisi hapa tumenufaika. Watu wamepoteza maisha, wamepoteza mali zao, wametukanika sana, ndio mpaka dini hii ikawa.
Sasa nitakuwa na swala moja.
So hakimu au jaji husisitiza that's an order, hiyo ni amri ya mahakama. Sasa yale yote tunayoyasoma ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda tumuulize mwenyewe ana hikima gani ya kuwapa hawa mafungu manne na huyu anahusikana huku akamtenga akamweka huku, na kwa nini akasema tanazzalul malaikatu waruhu, kwani ruhu si malaika na yeye, kwa nini anasema hivyo? Na vitu vingine vya kiufundi hivi, labda tuviangalie upande huu. Mambo mengine ni amri, ni maagizo, mwenyewe ndo keshaamua hivyo na ana hikima yake. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah akiamua jambo lake hakuna wa kumhoji kwa nini ukafanya hivi. Watu wao ndo watahojiwa, kwa nini ulifanya hivi na kwa nini hukufanya hivi. Wallahu aalam. Ni maelekezo yanafuatwa kama yalivyo, regardless umefahamu sababu yake au hukufahamu, lakini ni maelekezo. Leta suluhisho. Sasa muamuzi ndo kaamua hivyo, fanyeni hivi, ugomvi umeondoka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.